Mbele mtazamaji, ni kwamba mwenyekiti wa tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC David Oginde leo hii amefichua kwamba tume hiyo inapiga darubini mahakama zote kwa jumla baada ya kupokea ombi kutoka kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuchunguza baadhi ya mahakama zilizodaiwa kuwa na ufisadi. Japo hakufichua zaidi, alihakikishia umma kwamba uchunguzi umeanza na iwapo yeyote atapatikana hatia atachukuliwa hatua kali za kisheria. Oginde alizungumza haya leo hii baada ya kuzindua mpango wa mkakati wa chuo cha uadilifu cha kitaifa.
The Chief Justice herself, on her own motion, approached the EACC to help her look into the allegations that have been brought against the judiciary. And this was a very broad mandate. We do not have the capacity to do everything, but she said in particular, there are three stations that she had received reports that were seemingly, allegedly notorious for taking, where people are taking bribes. And so she requested that we look into that. But we are looking at the whole judiciary. So we will, when we get anything that is worthy of reporting to our people, we will certainly do that. But of course, you see, the law is very clear on how judges are dealt with. And so we are not going to usurp the powers of JSC in terms of their disciplinary role on the judicial officers. So in this particular case, we are actually doing our investigation. So where there are people who are culpable, whether they are supposed to be taken to the JSC so that a tribunal is set up, especially for judges, that will be done. Where there are officers that are not either magistrates or judges, those people then will be taken straight to answer the cases.
Na vyuo viwili vya elimu ya kiufundi katika kaunti ya Migori vimefungwa. Halmashauri ya vyuo vya kiufundi nchini imefunga.